Wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa makala hii fupi ya Tatu za Leo. Tatu za Leo ikiwa ni makala fupi inayokusogezea karibu nawe taarifa tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Ungana nami Mwanailu mwanzo mpaka mwisho wa makala hii fupi ya Tatu za Leo. Tukielekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, taarifa zangu zote tatu zimejikita kwenye ulingo wa siasa. Ya kwanza katika tatu zangu za leo ni ile inayosema Mwanri autaka ubunge Siha Kilimanjaro. Mbunge wa zamani wa jimbo la Siha na mkuu wa mkoa mstaafu wa Tabora Agrey Mwanri amechukua fomu ya ubunge wa jimbo la Siha mkoani Kilimanjaro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mwanri amekabidhiwa fomu na katibu wa CCM wilaya ya Siha Mwanaidi Mbisha katika ofisi za CCM wilaya. Taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro ni ya kwanza inayotufungulia tatu zetu za leo. Tukiachana na taarifa hiyo ya Mwanri, tunaangalia taarifa ya pili inayosema Makonda atumbuliwa. Mheshimiwa Rais JPM amemteua Bwana Aboubakar Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Paul Christian Makonda. Taarifa hii imewasikitisha wengi waliokuwa wakiukubali utawala na uongozi wa Paul Makonda. Tukiachana na taarifa hiyo ya pili ya kutumbuliwa kwa Paul Makonda, tukamilishe tatu zetu za leo kwa kuangalia hii inayosema naibu spika naye autaka ubunge. Naibu Spika Dr. Tulia Ackson amechukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia tiketi ya CCM. Dr. Tulia amechukua fomu hiyo katika ofisi za CCM wilaya. Wafuatiliaji wa habari za kimtandao wamekuwa wakitilia mashaka uchukuaji fomu wa Dr. Tulia kwa sababu wanadhani kwamba Dr. Tulia hana ubavu wa kuchuana na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Nikikamilisha taarifa hiyo na kabla sijakuaga, nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itafuata alama ya kengele. Hiyo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia waweza kutucheck Facebook page yetu ya Molito Brand au waweza kutufollow Instagram yetu ya Molito Brand. Mimi Mwanailu kama Mwanailu ni follow Instagram yangu ya Mwanailu BM.